Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan tayyiban kathiran mubarakan fih, mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wa ahla al-majdi, ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdu. La mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika mfululizo wa vipindi hivi vya fiqh ya saum au sheria mbalimbali zinazohusu ibada ya saum, hasa tukiangalia tuko katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha kheri, ili tuweze kujikumbusha sheria hizi za ibada ya saum, ili tuweze kuitekeleza ibada hiyo ya saum kama ilivyofundishwa na kama inavyotakiwa, ili tuweze kufikia malengo ya kuletwa ibada hii ya saum. Naam, katika vipindi vilivyotangulia tuliishia kwenye kipengele cha mtu kutaraddadi, kuwa na wasiwasi aikate saumu au aendelee nayo. Na vipengele hivi vilikuja katika nguzo, sharti moja katika sharti za saumu ambayo ilikuwa ni nia. Leo tutaingia kwenye kipengele kingine ambacho tutazungumzia adab na sunna za saumu. Adab na sunna za saumu. Kama zilivyo ibada nyingine katika Uislamu, ibada ya saumu ina adabu zake na ibada ya saumu ina sunna zake. Mambo haya yakitimizwa, mtu akiifunga ibada ya saumu akachunga adabu zake, akachunga sunna zake, matarajio ni kwamba malipo yataweza kukamilika, yataweza kupatikana kwa ukamilifu insha Allah. Kwa hiyo tusikilize kwa ufupi sana, sababu ni kiasi cha kukumbushana, ni mambo yale yale ya siku zote. Moja katika sunna za saum au adabu za saum ambazo zinaingia katika sunna. Sunna na adabu ni vitu takriban vinafanana. Anasema ni kufanya haraka kufungua. Unapofunga, unapojizuia kula na kunywa na mambo mengine, kuanzia ile alfajiri mpaka ikafika jioni. Moja katika adab za saum, moja katika sunna za saum ni kufanya haraka kula pale tu unapopata uhakika kwamba jua limetua. Usichelewe chelewe. Kuna watu kwa nia zao nzuri, mtu anachelewa kufungua akiwa na nia nzuri sana. Kuna adhiniwa, lakini anabaki msikitini tu, anaendelea na adhkari mpaka inakuja inakimiwa swala, anaingia kwenye swala, anaswali. Akimaliza atakaa tena msikitini aendelee na adhkari. Akimaliza adhkari ataswali sunna ya magharibi. Akimaliza ndo anatoka sasa, anaenda nyumbani, haja kunywa hata maji. Lengo ukiliangalia ni kwamba anataka saumu yake ikamilike zaidi, kwa maana asifungue wakati yani kama vile anahisi kwamba mbona kama bado bado hivi, na anahisi kwamba ile jua likitua akiongeza muda kidogo itakuwa ni bora zaidi. Hizi ni fikra za kibinadamu ambazo zinajengeka katika nia njema ya mtu, lakini si kila nia njema matokeo yake yanakuwa ni sahihi. Kwa hiyo hapa Ni kwamba Muislamu hatakiwi kufanya hivyo hata akiwa na nia njema, kwa sababu nia njema hiyo inakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho ya Mtume yanatutaka jua likishatua, ukipata uhakika tu jua limetua, basi haraka fanya haraka kufungua. Sasa kama unaona swala la kula, kuna watu wengine hapendi kula ile alafu aingie msikitini anajihisi hatosimama vizuri kwenye ibada zake. Basi fungua ndugu yangu, hata kwa tende moja, hata kwa maji ya kunywa. Kuwa na chupa yako ya maji, ukishasikia tu muadhini kunywa maji kidogo, upate ile suna ya kufungua mapema, halafu endelea na ibada zako. Swala la kweo kwamba umekula na kushiba, hili ni swala jingine, wala hili huingiliwi, inategemeana na maumbile yako na mazingira na ada na desturi za watu. Lakini kile kitendo cha kuifunga saumu, cha kuifungua saumu, wewe umeifunga tokea alfajiri, kitendo cha kufungua kinatakiwa kifanyike haraka sana pale tu tunapokuwa na uhakika jua limetua. Na jambo hili wanawachuoni hakuna hata mmoja aliyetofautiana na wenzake katika kuelewa, wote wamekubaliana hivyo. Kuna masala chini ya kipengele hiki kwamba mtu yuko kwenye mazingira ambayo hawezi kupata hakika yakini kwamba jua limetua, kwa sababu yuko sehemu, mathalan sehemu ya milima, kwa maana hata jua likitua yeye hawezi kuliona kwa macho kwamba lile limetua, inawezekana limezibwa tu na milima. Hana saa ambayo inamuonyesha kwamba leo jua linatua taimu fulani, akaangalia saa akajua kwamba taimu ile ya kutua jua imefika. Hana. Yuko mbali na msikiti, hawezi kusikia adhana. Sasa kuna swala la kujitahidi na akapata dhana yenye nguvu ambayo katika sheria inaitwa ghalabatu dhanni. Ghalabatu dhanni ni moja katika daraja za ufahamu au za yakini katika Uislamu. Sasa ikiwa vitu vyote hivi hana, kwa maana kwamba hawezi kupata yakini ya 100% kwamba sasa jua limetua, atatumia vigezo mbalimbali atakavyoviona yeye mpaka apate dhana yenye nguvu kwamba jua limetua, mpaka aipate ile ghalabatu dhanni, yani kwa hivi hivi ilivyo hivi na hiki na hiki kilivyo hivi, hapa itakuwa jua limetua. Nafsi yake inamwambia jua sasa hivi litakuwa limetua. Hii ni ghalabatu dhanni. Anaruhusiwa kufungua mtu huyo akipata hali hiyo. Hapa napo kuna kipengele kingine chini ya kipengele hicho, swala la dua. Mtu anapofungua anaomba dua gani? Kwanza tufahamu swala la kula na kunywa kwamba bismillahi ni moja katika suna zilizothibiti, Muislamu hatakiwi kuiacha. Lakini zaidi ya bismillahi atasema dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Atasema maneno haya baada ya bismillahi, akala akamaliza, anasema dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Kiu kimeondoka, mishipa imejaa, kwa maana imejaa sasa, imepata nguvu, imepata chakula. Wa thabata al-ajru insha Allah, na malipo yamethibiti akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu swala la malipo tunadhani tunakuwa na dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kile tulichokifanya Allah subhanahu wa ta'ala anatulipa, lakini hatuna uwezo wa kusema kwa uhakika kabisa kwamba mimi kwa saumu yangu hii nimepata thawabu, au mimi kwa swala yangu hii nimepata thawabu, au swala yangu hii imekubalika, au saumu yangu hii imekubalika. Hatuna uwezo huo.
Lakini kitu tulicho nacho kwanza ni kuhakikisha unaitekeleza ibada kama ilivyofundishwa. Baada ya hapo unamdhania Allah vizuri kwamba insha Allah malipo nitapata. Kwa hiyo hiyo ndio dua mtu anapofungua. Na kumetokea masala watu wanaulizana, dua hii inaombwa pale mtu ameshika tende anataka kula au ashakula amemaliza ndio anaomba dua hii. Kauli ambayo inatiwa nguvu sana ni kwamba bismillah ndio wakati ule unakula. Unashika tende yako sasa, bismillah, unakula. Ukishamaliza kama tende zako tatu ngapi, ukapata na maji kidogo au juisi, ukimaliza ndio unasema sasa dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Naam, baada ya kipengele cha kufungua tuna kipengele kingine cha daku katika adab na sunna za saumu. Daku ni nini? Daku ni chakula kinacholiwa, chakula au kinywaji kinacholiwa wakati wa sahar, yani wakati wa usiku ambao uko karibu na alfajiri. Hili ndio daku, na linaliwa kwa ajili ya kufunga, yani watu wanakula ili kesho mtu afunge. Kama mtu ana kawaida tu ya kula wakati huo chakula chake cha kawaida na akawa anakula sio mwezi wa Ramadhani wala hana nia ya kufunga saumu yoyote, haliwezi kuitwa daku. Sahar au suhur, daku. Nini hukumu ya kula daku? Hukumu ya kula daku ni sunna, ni sunna miongoni mwa sunna za saumu, na ni sunna ambayo imesisitizwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Muislamu si vizuri kuiacha sunna hii. Na hili jambo la kwamba kula daku ni sunna ni jambo ambalo wanawachuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana. Kuna baadhi ya watu wanaona kwamba, sio wanaona, yani wengine ni maumbile yao. Sasa bana, mimi nikishalala siwezi tena kuamka nikala, hata nikiamka siwezi kula. Inawezekana watu maumbile yako tofauti, lakini ni vizuri Muislamu akajitahidi. Ni kweli huwezi kula, lakini hushindwi kunywa maji, hushindwi kunywa hata kikombe cha chai, hushindwi hata kunywa glasi moja ya maziwa na vitu vingine vingine. Kuna vitu unavipenda, weka hata chocolate. Ikifika ule wakati sasa watu wanakula daku, wewe si uwezi, watu wanapiga ubwabwa wao, wewe huwezi. Chukua chocolate, tafuna kwa nia kwamba unakula daku, kwa sababu daku ni chochote kile utakachokula wakati huo kwa nia hiyo, kwa ajili ya saumu yako ambayo utaifunga kesho. Hili ndio daku. Kwa hiyo unaweza ukanywa kinywaji au ukala chakula au ukala kitu chochote kile ambacho utakila kwa nia hiyo. Fadhila za daku pamoja na sunna na usuna huu unaopatikana ndani ya kula daku, daku lina fadhila nyingi za ziada. Kwanza tu kuwa ni sunna tayari ni fadhila, kwa sababu ukilifanya, ukilitumia, ukila daku utapata thawabu. Hiyo tu ni fadhila ya kwanza. Lakini pia unapokula daku, moja katika fadhila zake ni kwamba umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, umetekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hiyo tuliyoisema. Lakini pia utakuwa umekhtalifiana na ahlul kitabi. Ahlul kitabi na wao wanazo saumu, wanafunga, lakini saumu zao hazina daku. Kwa hiyo unapokula daku wewe umetofautiana nao. Wao wakila wanakuiga wewe, wala usihangaike. Kwa hiyo ukasema sasa wao wanakula daku, sasa tufanyeje? Sasa tuache? Yeye akila daku maana yake anakuiga wewe, lakini wewe usipokula daku maana yake unamuiga yeye. Kwa hiyo wewe kula daku ili utofautiane naye. Lakini vile vile katika fadhila za daku, Maana kwamba mtu unakula kile chakula ili uweze kupata nguvu ya kuitekeleza ibada. Unapata nguvu kwa ajili ya kufanya jambo la uchamungu. Na tunafahamu kwamba hata chakula cha kawaida tu umekula mchana, lakini ikawa nia yako unakula ili uweze kupata nguvu ukatekeleze ibada, hii tayari inatoka kwenye jambo la kawaida linaingia kwenye jambo la thawabu. Sasa daku lenyewe lishahimizwa, ni sunna ya Mtume, lishakuwa jambo la thawabu, lakini pia ndani yake kuna ile nia ya kwamba unakula ili uweze kupata nguvu ya kuitekeleza ibada ya saumu ya siku inayofuata. Hii nayo inaongeza vile vile thawabu zaidi. Vile vile kuna swala la kupambana na tabia mbaya zinazosababishwa na njaa. Unapokula daku, maana yake wewe unajaribu kujiandaa kimwili na kifikra kwamba upambane na zile hali zinazoleta tabia mbovu pale mtu anapokuwa na njaa. Mtu anapokuwa na njaa kuna vitabia tabia anakuwa navyo, hasira za haraka na mambo mengine. Yaani ukimgusa tu tayari shakasirika, jambo la kawaida shakasirika, lakini ile njaa. Sasa unapokula daku unaondosha uwezekano huo, kwa sababu utakaa mchana kutwa njaa huna, unatekeleza ibada yako saumu na unafanya shughuli zako nyingine za kawaida ikiwa mwili wako una nguvu za kutosha. Lakini vile vile sahari au suhur, daku ni moja katika vitu ambavyo vinamsababisha mtu kuweza kutoa sadaka. Vipi yani? Tunafahamu kwamba kwenye majumba yetu chakula kinacholiwa ndani ya majumba yetu, baba ambaye amekwenda kuhangaika au kama mama naye ameenda kumsaidia mzee akaenda akahangaika naye kutafuta riziki, wale waliohangaika wote wanapokula pale, kinapoliwa kile chakula pale nyumbani wanapata thawabu. Kwa hiyo panapoliwa daku, maana yake wazazi wale waliohangaika kutafuta ile daku wanapata thawabu. Kwa hiyo ni sababu ya kupatikana thawabu. Lakini pia kuna swala la kuwasaidia na watu wengine, kwa maana kwamba kuna ibada hii ya kula daku na kuna watu wengine hawana uwezo huo, wewe unao uwezo, utawapelekea chakula. Ni moja katika sababu, yani daku ni moja katika vitu vinavyosababisha watu kutafuta thawabu au kutafuta kufanya kheri. Lakini pia kula daku, kwa sababu daku linaliwa wakati ule wa mwisho mwisho wa usiku, na kipindi kile kwa mujibu wa mafundisho ni kipindi muhimu sana kwa dua. Maana yake ni kwamba kula daku ni moja katika vitu vinavyosababisha mtu kumwomba Mwenyezi Mungu katika kile kipindi ambacho ni muhimu. Watu wengi tunakuwa wagumu sana kuamka katika kipindi hiki katika siku za kawaida, kwa sababu wakati mwingine watu wanachelewa kulala. Mtu ukija ukistuka saa 11 unaenda kuswali time tayari, au wengine mpaka saa 11:30, saa 12 watu ndio wanaamka. Lakini mwezi wa Ramadhani watu wanategesha simu na nini, ili mradi watu wale daku. Watu wanaamka saa 10, saa 9:30, 10:30, watu wanaamka kwa ajili ya kula daku. Kipindi kile daku linaandaliwa, na hiki tayari ni kipindi cha kile muhimu cha dua, tunanyanyua mikono yako. Kwa hiyo kula daku ni moja katika vitu vinavyosababisha mtu kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu katika kipindi ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya dua. Naam. Lakini vile vile katika mambo ambayo yanasababishwa na daku yanaifanya daku liwe na fadhila nyingi, moja katika faida ni kwamba daku, mtu anapoamka kula daku, hata kama alikuwa hajatia nia, anakumbuka kwamba kunatakiwa kutia nia kwa ajili ya saumu ya kesho, kwa wale ambao wana msimamo ule wa nia kila siku. Kwa sababu kweli wakati mwingine mtu anaweza akafuturu, akatoka kaenda akaswali zake tarawehe, kamaliza kuja hajatia nia ya saumu ya kesho, akalala.
Anastuka ni wakati wa daku, anaamshwa kwa ajili ya daku, hajatia nia. Basi pale inakuwa ni rahisi kwa mtu yule kutia nia. Nini kimesababisha kukumbuka? Kitendo cha kuamka kwa ajili ya kula daku. Hikma za daku. Kila jambo kama tulivyosema, kila jambo katika sheria ya Kiislamu lina hikma yake. Daku hikma yake ni nini? Anasema kwa sababu daku ni moja katika vitu ambavyo vinamsaidia mtu katika swala la ibada, linamsaidia mtu katika kufunga vizuri bila kupata matatizo na kuweza kufanya shughuli zake. Mmoja katika hikma za kuletwa daku ni kwamba Muislamu aweze kula daku ili aweze kupata nguvu ya kuweza kufanya shughuli zake mchana bila kupata tatizo lolote na kuitekeleza ibada ya saumu bila matatizo. Hii moja katika hikma. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa ule daku ili ipatikane hikma hii iliyokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kula daku ili ukiamka kesho yake na saumu yako uwe uko strong, uwe una uwezo wa kuihimili ile saumu. Hata kama unafanya kazi ngumu, basi utaweza kuzifanya na hakuna mtu anayebabaika. Angalia, kuna baadhi ya wenzetu ambao wanaonyesha mifano. Wengine wanafanya vitu vya kawaida tu katika nini, inaweza vikawa ni halali, inaweza vikawa wakati mwingine pia vina wengine wanavitilia mushkeli. Kwa mfano mchezo wa mpira wa miguu. Wako vijana wa Kiislamu wengine, Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza, mwezi wa Ramadhani hakubali kuacha kufunga. Hata kama ambiwa kuna mechi ni muhimu sijui nini, hakubali kuacha kufunga. Atafunga na atacheza mpira. Na wengine wanafanya vizuri zaidi mpaka watu ni viongozi wao wanawashangaa, amefunga lakini bado amecheza katika kiwango kinachotakiwa. Moja katika vitu vitakavyomsababishia mtu kuwa katika hali hii ni kula daku. Ndugu yangu, kula daku tena wakati ule wa karibu karibu na asubuhi. Na kama wewe una shughuli ngumu kama hizo, piga daku la kisawasawa. Usile vidude dude vichipsi chipsi nini, kula daku hasa. Yaani ukiamka mwili una nguvu ili uweze kutekeleza majukumu yako. Na hili jambo lina faida nyingi sana, kwa sababu hata watu wasiokuwa Waislamu au Waislamu wasiofunga wanaweza kupata mafundisho mazuri kutoka kwa mtu huyu, kwamba mtu kafunga na bado anakwenda kufanya kazi zake, tena kazi ngumu kama hiyo, kwa mfano ya kucheza mpira. Na inafika kwa mfano, inafika time ya kufuturu, pengine mpira haujaisha, anatoka nje kidogo, anaitisha maji, anakunywa, alafu anarudi uwanjani. Hii unatoa somo moja muhimu sana kwa watu wanaokuangalia, kwa maana watu wasiokuwa Waislamu wataona kwamba dini hii kweli ni dini ya kisawasawa. Na pia mtu Muislamu ambaye hakufunga anaona saumu ni ngumu, yeye mwenyewe atajisuta. Sasa saumu ni ngumu, mbona yule amefunga anacheza mpira mpaka taimu hii ndo anakunywa maji sasa hivi, afa anarudi tena uwanjani. Kesho naye atajaribu kufunga. Utakuwa umefanya dawa bitariki ghairi mubashir, kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Lakini vile vile katika hikima zake ni kutofautiana na hawa wasiokuwa Waislamu katika saumu zao. Muislamu anatakiwa ule daku maksudi ili uilete, uionyeshe ile tofauti ya saumu kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, hizi ni baadhi ya adab ambazo Muislamu anatakiwa kushikamana nazo katika ibada yake ya saum, ili saumu iweze kuwa na fadhila zile zinazotarajiwa, ili saumu imfikishe mtu katika malengo yale yanayotarajiwa. Muislamu usizifanyie upuuzi, kwa sababu si vitu vya kipuuzi, ni vitu ambavyo vimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume chochote alichokifundisha sio kipuuzi, bali ni kitu cha maana. Kwa hiyo tukitekeleze. Ikitokea haukukitekeleza kwa bahati mbaya au kwa nini, haina tatizo, lakini usikidharau na ukaona ni kitu kipuuzi. Kwa hiyo insha Allah tutaendelea Kutaja adabu zilizobaki katika kipindi chetu kijacho. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tunayasema katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tunapokosea na atupe taufiki ya kuyafanyia kazi yale ambayo ni sahihi. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.